Mtumiaji wa lori la mafuta. Kwanza kwako wewe kupata tu lile tanki la reserve likiharibika kulipata, it's not easy. Moja. Mbili, likipata infection, ukipata lile tanki la reserve ukilinunua, kama litakuwa halikukaguliwa vizuri na fundi wako lile tanki lako la reserve kabla halijafungwa kwenye gari, likipata infection, likiwa lina impurities mule ndani, likiwa lina dust mule ndani, mafuta yote yatakayoingia mule ndani tunasema ni impure. Umeelewa? Ukiwa na mafuta ambayo sio safi, yakichukuliwa na feed pump yako yaingizwe kwenye injector na kwenye fuel injector pump, sawa. Kwanza nikupe hatua ya kwanza, feed pump yako itaharibika. You will have to change that one. Kwa sababu mafuta sio safi, kwa hiyo inatumia nguvu kubwa kuingiza mafuta ili yaende katika minimum amount. Umeona? Moja. Mbili, tuje sasa hapo ushaharibu feed pump yako, ushaharibu injector nozzle yako, tanki lako la reserve sio zima. Tunakuja kwenye diesel filter yako ikuchujie sasa impurity yako yenye umeingiza. Sijui unanipata?
Twende, twende, twende.
Ukiwa unachuja ile impurities, kwa hiyo utabidi ubadilishe, utaenda kubadilisha diesel filter, si ndio? Unatakiwa ubadilishe diesel filter, unatakiwa ubadilishe injector, no, injector pump. At the same time unatakiwa ubadilishe feed pump yako. At the same time unatakiwa utoe tanki lako la reserve liende likasafishwe upya, lifanyiwe treatment. Alafu mimi niko na mtungi wangu barabarani napepea.
Ndio turudi hapo, sawa.
Umeshaona?
Aya, sawa, sikatai. Hilo umelizungumzia tenki la mafuta. Turudi kwenye hiyo mitungi ya gesi. Yenyewe haina riski yoyote?
Riski ya kwenye mtungi wa gesi siioni kwa sababu zimetengenezwa vizuri. Wewe
Naomba sasa na mimi nikurudie hapo hapo kwenye mtungi wako wa gesi.
Sawa.
Mtungi wa gesi imetengenezwa kweli ni imara na inamlinda mtumiaji, sawa?
Ndio.
Na kwenye malori nimeona wametengenezea hadi coverage ili joto la nje lisiweze kuingia ndani, sawa? Lakini katika gesi kuna kutoboka, kuna kuvuja kwa gesi. Pale endapo gesi yako ikatafuta mwanya wowote, kwa sababu ile ni gesi ambayo ikifungiwa sehemu lazima itafute sehemu ya kutokea. Either pipe yako ikawa ina leakage popote, umekwama. Gesi ikapata namna yoyote ya kuchuja kutoka nje, gari haliendi. Mtungi wako ukitoboka mpaka kufanyia kuupata kwanza na kuja kufanyia tena modification ya kuurudisha kwenye system, inaweza ika take long. As long as bado vifaa hivyo havipo. Tukiachana na vipuri na matengenezo, tumerudi kwamba kuona kwamba kwa sasa malori ya mafuta kwenye vipuri na matengenezo.
Naomba niko crash hapo kwanza. Mtungi wangu jinsi ulivyotengenezwa unaweza kustahimili heat na huwezi kuexplode.
Welcome to Samol Automotives.